Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ighfir lana wa li shaykhina wa lilmu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapenzi wasikilizaji na wafuatiliaji wa channel zetu mbalimbali, karibuni katika kipindi chetu cha Kuza Maarifa na Ramadhani kitakachokupatia fursa ya kuuliza swali na kujibiwa kwa mwongozo wa Qur'ani na Sunna. Barakallahu fikum. Muulizaji anauliza, ni ipi imethibiti kati ya rakaa 8 au rakaa 20 za swala ya tarawehe?
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Muulizaji anauliza swali kwamba ni ipi iliyothibiti kati ya rakaa 8 na rakaa 20 ya swala ya tarawehe, kwa maana nakusudia rakaa 11 au rakaa 23 ambazo watu wanazoswali. Lililokuwa limethibiti kutoka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuswali rakaa 11. Lililothibiti kutoka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuswali rakaa 11. Na Aisha radhiallahu anha katika hadithi ambayo ipo katika Sahihi al-Bukhari na Sahihi Muslim, ukienda katika Sahihi Bukhari hadithi nambari 1909 na ukienda katika Sahihi Muslim nambari hadithi ni 738. Aisha radhiallahu anha anasema wakati alipoulizwa kaifa kanat salatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi Ramadhan, vipi ambavyo ilivyokuwa swala ya mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam katika mwezi wa Ramadhan, faqalat radhiallahu anha ma kana yazidu fi Ramadhan wala fi ghairihi ala 11 raka, hakuwa mtume sallallahu alaihi wasallam akizidisha katika mwezi wa Ramadhani wala katika miezi mingine sio kwa mwezi wa Ramadhani, ala 11 raka, zaidi ya rakaa 11. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa akizidisha. Kwa hiyo cha muhimu ni watu kufupilizika katika idadi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiswali. Na Abdullah ibn Mas'ud anasema ittabi'u wala tabtadi'u faqad kufitum, fuateni na wala msizushe, hakika mmekwisha kutoshelezeshwa. Wengine wanaweza kusema kwamba lakini Umar bin Khattab ameswali rakaa 20, jambo hili halijathibiti. Na Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala ameandika kitabu Salatu Tarawih, akazileta dalili ambazo zinazoonyesha idadi ambayo ilikuwa imethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha akaeleza kuhusiana na zile shubha ambazo zinazoegemezwa kwa baadhi ya maswahaba na kwa baadhi ya matabina, na akazijibu kwamba ni hadithi ambazo au athari ambazo zilikuwa hazijathibiti. Kwa hiyo ni watu wakitaka ufafanuzi wa hayo warejee kitabu Salatu Tarawih cha Sheikh Al-Albani, ameeleza kwa upana. Kwa hiyo ilikuwa limethibiti ni kuswali rakaa 11, kwa maana rakaa 8 pamoja na witri yake rakaa 3. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira.
Na hapa ndiyo mwisho wa kipindi chetu kwa siku ya leo. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atukubalie matendo yetu na tuwafikishe kuyafanya kila matendo ya kheri. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayh. Usikose kufuatilia kipindi kijacho. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.